Nira ni kama anataka kupingana na mawazo ya Ali.
Sio kupingana.
Nira unataka useme nini?
Mi sio mara moja au mara mbili nasema naongea ukweli kuhusu hivi vilabu kwamba vinapaswa kuwa na viwanja vyao.
Mm.
Mtakumbuka kwamba huyu huyu ndugu yangu mimi Ali ndio leo kasema kwamba waboreshe viwanja vya mikoani.
Yes, ndio.
Hivi vilabu visio na viwanja vyao. Lakini kiuhalisia hivi vilabu kuna muda ufike hatua vione aibu.
Mm.
Yaani huu ni ukweli mchungu kwenye hivi vilabu.
Mm. Ndio.
Kuna rais wa klabu moja hapa alishai kutoa taarifa kwamba ndani ya kipindi chake cha uongozi, japokuwa hakutoa taarifa kwamba ni kipindi gani atakuwa amekamilisha hiyo klabu yake kuwa na uwanja.
Mm.
Mtaje tu.
Ushaona, Engineer Hersi Said alishawahi kutoa kauli kama hii, lakini mpaka leo hii hakuna taarifa ambayo inakuja mbele.
Mm. Si tumeiona ile michoro alishetoa toa ama?
Michoro hata Manji alikuwa nayo ndugu yangu.
Isa, michoro haijaanza jana kwenye vilabu vyetu.
Eh,
Ushanielewa? Kuna watu walishawahi kuchanga mpaka pesa. Unalijua hilo? Alafu pesa ikaenda kujengwa uzio wa uwanja.
ndio.
Ifike hatua hivi vilabu navyo yani vinapaswa vyenyewe vionyeshe kwamba wao ndo wachora ramani wa soka la Tanzania. Kama tunavyoviita vilabu vikubwa ni mfano wa kuigwa, lazima wao wachora ramani wa soka la Tanzania. Kama vilabu vidogo ambavyo vinajifunza kutoka kwao vinaweza kufanikisha mambo makubwa kama haya.
Ndio.
Leo hii Ali ameongea point sana hapa. Ukija kuangalia ushawishi wa kibiashara kwa Simba na Yanga ni mkubwa tofauti na kwa Singida Black Stars.
Mm.
Simba na Yanga majina yao tu na brand yao jinsi ambavyo walivyotengeneza inaweza ikafanya biashara kubwa kwenye makampuni mengine kuweza kuingia nao mikataba kwa kujengea uwanja. Lakini je, wanafikiria huko wao? Yaweza kuwa sisi tunawawazia kwamba wao wawe na viwanja vyao, lakini wao kwenye mawazo yao wala hawafikirii kwamba wanatamani kuwa na viwanja.